Hapa. Wewe rais, umeamua kuua vijana wetu, umeamua kumaliza Gen Z, umeamua kuabduct Gen Z. Sasa umefikia young leaders of the nation. Mtu kama Mukunji, chairman wa Young Members of Parliament, wewe unataka nini na vijana wadogo wale ulikuwa unaita mahasla, wale ulikuwa unaita utawafanyia kazi, wale mama mboga ulikuwa una point. Wewe unataka nini? Kwa sababu kazi yako ni kuua vijana na kunyanyaza viongozi wao. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende, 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 aende? Mnasema aende? Mnasema aende? Aende akwende? Mmefukuza yeye Embu? Embu mmefukuza yeye? Wangapi wamefukuza yeye? Amefukuza yeye, amefukuza yeye. Na awachane na mimi, awachane na mimi, awachane na mimi. Mimi ni kijana mdogo, nimeingia uongozi, nataka kupanda ngazi, siku moja nikuwe rais wa Kenya pia. Ukweli ama si ukweli? Ukweli si ukweli? Watu ya Nduthi mpo? Jeshi ya Nduthi mpo? Tutasimama kidete, hatutatishwa, tuko pamoja. Watu ya Beba mpo? Nimesikia huku watu wa Kanjo wanaua watu ya Beba. Nimesikia huku vijana wanapigwa, wanasimama ile wakati wameniweka korokoroni, wanaanza kunyanyasa watu ya soko. Wasijaribu hiyo maneno. Mukunji amerudi, yako ground na hakuna mtu mwingine ataguzwa. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Ati wanapiga kijana mdogo, wanamuumiza. Shetani ashindwe, shetani ashindwe. Huyu kijana wamemuuliza nini bana? Wauliza kijana nini? Wewe mama, wewe mama, tulikupea nafasi kwa heshima bila kukuitisha pesa. Sasa unatuma vijana wako waulie kijana. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende, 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 aende? Si ndio? Sasa Embu tuko na mwamko mpya. Mwamko wa form ni kujituma. Mko tayari kujituma? Embu mko tayari kujituma? Tutajituma tuende mbele. Tuendelee na maendeleo ambayo haifanyiki. Tutasonga mbele na tuende pamoja, si ndio? Sasa nimekuja na wageni. Mnataka wageni? Mnataka wageni? Mko tayari? Wapi duru na kelele ya wageni? Tuko hapa.